Taarifa iliyokuwa imesambaa kwenye mitandao huko ikizungumzia ajali ambayo imempata Mimi Mars siku kadhaa hapo nyuma, lakini kwa hivi sasa Vanessa amekuja kulizungumzia. Ilikuwa ni ajali mbaya kweli kweli, na watu wengi kuzungumza yuko na hali mbaya na wengine kusema yuko ICU, lakini hapa Vanessa amekuja kuliweka sawa hili kwa kusema hivi: "Our family appreciates the well wishes, please respect our privacy as Mimi Mars heals." Kaka na emoji ya kopa hapo, afa akaendelea kwa kusema tunaendelea kuwashukuru kwa upendo wenu. Mimi Mars anaendelea vizuri, tunashukuru sana Mungu, heri ya mwaka mpya. Hapa anachokizungumza ni kwamba familia yetu inakubali au inaonyesha kufurahishwa au inapenda jinsi ambavyo watu wamekuwa wakituma salamu mbalimbali takia awe katika afya njema, lakini waheshimu private au faragha ya kwao wakati Mimi Mars anaendelea vizuri au kurecover. Na chini akaja kwenda kwa kusema kwamba tunaendelea kuwashukuru kwa upendo wenu, Mimi Mars anaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu sana. Akasema heri ya mwaka mpya. Vanessa amekuja kuweka sawa hilo. Tunafahamu ajali hiyo imetokea siku kadhaa hapo nyuma akiwa anatokea Arusha kurejea Dar es Salaam, ni kama siku 5 hivi au 6 zitakuwa zimepita. Ndo habari hiyo ilifahamika hivyo kutoka kwenye mitandao, lakini kwa hivi sasa Mimi Mars anaendelea vizuri. Kwa wale mashabiki wa Mimi Mars, basi ndo hivyo, Mimi Mars hali yake iko salama kabisa, na dada yake ambaye ni Vanessa amekuja kuzungumza hapa, lakini pia ameomba waachie mambo ya faragha kidogo, kwani wapo kwenye kipindi kigumu. Tunafahamu hii hali kwa wengi si salama sana kuendelea kuzungumzia, kwa sababu mtu yuko hospitali na anaendelea kupata matibabu. Basi dada yake amezungumza, wengine ni vizuri wakaacha kuendelea kuzungumza kwenye mitandao huko, kwani si jambo jema, na isitoshe ni gharama sana kuhakikisha mtu anarudi katika hali yake. Hivyo tuendelee kumuombea na tuombee familia ya Vanessa Mdee kipindi hiki kigumu ambacho wanakipitia. Msasa kisasa zaidi.